Niliwaambia kwamba mpango wa Mungu, ukisoma Biblia hapa, anasema Bwana Mungu akasema na tufanye. Ndio unaanza kuelewa. Kuna sisi kule kwetu kulitokea mabishano kuhusu Utatu Mtakatifu. Kuna watu ambao walikuwa wanapinga kwamba hakuna Utatu Mtakatifu, Mungu ni mmoja tu, hiyo ya Mungu Baba, Mwana na nini, wakawa wanapinga pinga. Lakini ukisoma hii mistari, Biblia inaposema Mungu akasema na tumfanye, anatumia wingi umoja. Anasema na nimfanye au na tumfanye. Maana yake kulikuwa na kikao. Sasa likaa na nani? Ngoja nisiwachanganye somo gumu kidogo. Nafsi zake tatu. Sasa Biblia inasema Mungu mpango wake ilikuwa kumuumba mwanadamu kama nilivyosema jana, kumuumba mwanadamu mwenye picha au tabia kama za kwake. Yaani awe na uungu ndani yake, kwa sababu anaposema na tuumbe mtu kwa mfano, kwa sura. Niliwaambia jana sura nayoisema sio hii, kwa sababu ingekuwa sura hii hata sisi wenyewe sura tumetofautiana. Mwangalie jirani yako, mwambie uko tofauti na mimi, sasa umefanana na nani? Amen. Sura sio hii anayoitaja. Niliwaambia jana habari ya sura ambayo Mungu alikuwa anamaanisha, kwa sababu nilikwambia wewe hapo ulipo uko na watu wawili ndani ya mtu mmoja. Yaani ndani yako yuko mtu mwingine. Ndio maana ukifa unasikia watu wanasema fulani amekufa, lakini sisi tunakuona huko hapo. Maana yake aliyekufa hapo ni yupi? Ni yule wa ndani. Amen. Maana yake hapo unatembea two in one. Sasa yule wa ndani ndiye anayefanana na nani? Na Mungu. Kwa sababu yule wa ndani ndiye anayetengeneza tabia. Ndiye anayetengeneza tabia namna. Ndio maana kuna vitu ambavyo wakati mwingine hata wewe upendi vifanyike, lakini kuna mtu kule ndani anakulazimisha. Na niliwaambia habari ya kitabu kile cha Wakorintho, ni Wakorintho, anasema kwa sababu mwili unashindana na nani? Na roho. Sasa kama mwili unashindana na roho na vyote viko ndani yako, uoni tayari kuna, umewahi kuona kila jambo unalotaka kufanya kuna kikao kinakaa? Unakuta mwingine anasema nilikuwa kuna wazo lilisema fanya, lingine likasema hapana. Yaani mtu anaweka mjadala ndani yake yeye mwenyewe. Na kuna wengine mpaka naongea na sauti inasikika. Sisi tulikuwa na mzee wetu mmoja, akiwaza alikuwa anawaza kwa sauti. Kwa mnamsikia anachokiwaza kabisa, utasikia niende mjini, alafu mnamwambia unasema sasa, nimesemaje? Yaani yeye mwenyewe yaani anawaza, lakini anawaza kwa nini? Kwa sauti. Kwa sababu kuna kikao kinakaa kule ndani. Amen. Kwa hiyo kule ndani yuko mtu mwingine. Hili limwili ni tunaweza kusema cover la huyo mtu wa ndani. Sasa anaposema na tuumbe mtu, maana yake hili limwili limebeba mtu yule ambaye Mungu alikuwa anasema. Sasa jana nimekwambia kule ndani kuna mtu ambaye anapaswa kuwa na utu. Tulisema utu maana yake nyie hapa mnazoea kuongea Kiingereza, mnasema utu wema, goodness. Yaani sasa hiyo spirit ya goodness ndio inapasa idrive maisha ya mtu ambaye ana sura na mfano wa Mungu. Ile goodness ikiondoka, nilisema jana, goodness ikiondoka, matokeo yake inakuwa kinyume chake. Kama kuna goodness, kuna nini yake? Badness. Kwa maana ya kwamba Kama mtu kule ndani kilichotawala ni badness, sio goodness. Ndio maana mnaona matokeo ya maisha yake, vitu anavyovifanya sio vile ambavyo hata Mungu alivitarajia. Ndio maana tulisoma kitabu kile cha Yeremia mlango wa 2 mstari wa 21, anasema nami nalikupanda mbegu nzuri kabisa. Anasema umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Maana yake kule ndani anachotaka kusema alipanda goodness, alafu anashangaa kinachoendelea ni badness. Hasa ndo anajiuliza hii mbegu nani aliileta? Ukisoma kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 5, kuna mistari kidogo. Isaya wakati anaongea na wana wa Israeli hawakumuelewa. Isaya mlango ule wa ngapi? Wa 5. Ule mstari wa, tuanzie ule wa pili. Isaya mlango ule wa 5, tuanze na mstari, au tuanze tu pale mstari ule wa kwanza, labda tuanze huo wa kwanza ili ieleweke. Hasa hapa alikuwa anaongea mithali. Mnafahamu mithali? Nyie kwa Kiingereza mnasemaje? Maana nyie Kenya mnajidai ni second UK. Yaani ni kama watu wa UK wanaoishi Kenya. Amen. Lakini kwa nawaambia wenzenu, sisi tunakujua we ni Mkikuyu tu. Hata ukiongea Kiingereza we ni Mkisii tu hapo. Usitusumbue, we ni Mkamba. Amen. Sasa ule mstari Isaya anazungumza fumbo. Na kule Tanzania tunasema fumbo mfumbie mjinga, kwa sababu mwelevu atafanyaje? Atajua. Sasa Isaya akawa anawaambia mafumbo wana wa Israeli. Sikiliza mafumbo yake. Anasema, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari ya shamba lake la nini? La mizabibu. Anasema mpenzi wangu alikuwa na shamba lake, shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake. Sasa sikiliza fumbo lake. Anasema akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa nini? Ukazaa zabibu mwitu. Unajua mimi nimesoma masomo ya saikolojia, kwa hiyo hamwezi kunitoroka. Najuaga mupo mumehama na wajua. Nimekaa miaka 3 nasomea mambo haya. Kwa movement hizi zipungue, kwa sababu capacity ya mwanadamu ni kushika jambo moja. Ukimwongezea la pili anahama huku, anahamia huku. Mwangalie jirani yako, mwambie rudi sasa tumsikilize Mgogo. Wangapi wanajua tumesoma kitabu gani? Alafu mstari wa mwisho ulikuwa unasemaje? Si umeona kwamba hamkuwepo? Kijana amewawekea mpaka hapo. Lakini kwa sababu hamkuwepo, hata ile sentensi ya mwisho hata hamjaiona. Baada ya kuwawekea sasa hivi. Mlikuwa mnamwangalia mama wakati anahangaika huko. Bwana Yesu asifiwe. Mama, uwe na amani. Vitu vingine tutafanya baada ya ibada. Hata wasipokula, kwani wamekuja kula hawa, wamekuja kula neno. Amen. Hiyo nyingine ni nyongeza tu. Sasa ule mstari wa mwisho anasema akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Sasa hili lilikuwa fumbo. Ukitaka kujua hili ni fumbo, unaweza ukaendelea mistari iliyo hapo chini kwa wakati wake. Sasa wakati wanawaza ili shamba ni kitu gani? Ukianza ule mstari wa 3 mpaka 7, anasema ili shamba ni nyie wana wa Israeli. Sasa anasema Mungu anaposema ili shamba ni kwamba alikuwa Na shamba, alafu shamba kila alichotegemea kitatokea, kikatokea kitu kingine. Sasa wakati anawaambia wana wa Israeli, niwaambie habari za mpenzi wangu, tuambie. Alikuwa na shamba lake wapi? Kilimani penye kuzaa sana, halafu akalizungushia wigo, akatumaini ya kuwa litazaa zabibu, likazaa zabibu mwitu. Wakamwambia mpenzi wako alikula hasara. Kwa hiyo hiyo alipaswa kate kabisa. Akasema kwani mnaelewa sasa? Ile mistari ile ukinani hapo pale anasema sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu nanyi watu wa Yuda, amueni na wasii kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Sasa nifanyeje? Yaani anawauliza. Yaani wao walifikiri anaongea habari za shamba, lakini kumbe anamaanisha wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri, si ndio? Baadaye akawakomboa. Walipofika njiani akawapepeta. Kuna Kiswahili Tanzania tunasema kupepeta, kuchambua. Safari hii mtajua Kiswahili tu. Si mnajua Kiswahili kilizaliwa Tanzania, kikaugua Kenya, kikapelekwa kulazwa Uganda na Rwanda huko, alafu kilipokufa kikaenda kuzikwa Kongo huko. Ndio maana Kongo wanaongea Kiswahili kiko kinyume nyume, kwa sababu kimetoka kaburini. Lakini cha kwenu akijafa ila kiko ICU. Ndio maana Mkenya akikuelekeza mahali ujipange, unaweza ukarudi. Yaani jinsi anavyoongea ni kama unaenda kufa. Kwa sababu unaulizia mahali anakuambia ukinyorosha hivi utafika mahali ngali inapinduka. Sasa ngali inapinduka tena. Sasa Tanzania ukisema gari inapinduka, maana yake hiyo ni accident. Kwamba yeye basi unishushe kabla haijapinduka. Kumbe namaanisha inapoturn. Mna ulimwengu wenu. Ulimwengu wenu wa Kiswahili. Kwa hiyo wakati anawaambia walifikiri anaongea habari za shamba, kumbe anamaanisha mulichukuliwa Misri kama mbegu, alafu mkapepetwa, mkachaguliwa, wale wasumbufu wote wakafia jangwani. Alafu mbegu nzuri ikaja kupandwa Kanani. Na wakati anakuja kupanda Kanani, alitengeneza, kwa sababu pale Kanani bado kulikuwa na makabila mengine, lakini hawa akina Yoshua wakayaondoa yale makabila yote, wakapandwa wao kama mbegu. Alafu walipopandwa kama mbegu, alitegemea wataishi maisha matakatifu, maisha yenye ushuhuda, maisha ya maana. Akaja kushangaa wameanza kujiunga kuabudu miungu mingine, na wao wanafanya vitu ambavyo hakutegemea. Ndo anasema nilitegemea nitapata zabibu safi, nikashangaa napata zabibu mwitu. Maana yake vitu ambavyo hakutegemea. Kwa lugha nyingine, mizabibu mwitu ni picha ya mtu aliye kinyume na mfano wa Mungu. Maana amesema sisi tuliumbwa kwa mfano wake. Sasa unapokuwa mtu tofauti na vile Mungu alivyotegemea, ni kwamba tayari umeondoka kwenye mfano wa Mungu, umekuwa kitu kingine. Sasa leo nataka niseme hivi. Nataka nikufundishe leo kwa nini tunakuwa na semina kama hizi. Lengo la kuandaa hizi semina, au niseme lengo la mhubiri yoyote duniani, lengo la mafundisho yote wanayofundisha mapasta, maaskofu na watu gani, lengo lake ni moja tu, na ile lengo lisipotimia, hiyo injili imefeli. Lengo la mahubiri tunayohubiri ni kukutengeneza wewe urudi katika ule mfano na sura ya Mungu. Yaani tunataka neno likubadilishe uwe vile Mungu alivyotaka uwe. Yaani uwe mzabibu mwema badala mzabibu mwitu. Kwa ndio maana tunapohubiri mahubiri hatuonyeshi ufahari wa kufafanua vitu, hatuonyeshi ufahari wa kujua mambo. Lengo letu ni kwamba tukupe ujumbe ambao ubadili maisha yako, Picha na sura yako iwe ile Mungu aliyosema na niumbe mtu kwa mfano. Ndio maana ukisoma Injili ya Yohana, Injili ya Yohana mlango ule wa 3, tumehubiri sana mistari hiyo wachungaji, lakini mara nyingi mimi nimekuwa na tafasiri yangu kwenye hiyo mistari. Umewahi kusoma Injili ya Yohana mlango ule wa 3 mstari, labda tusome tu wako kamstari katatu, kamstari kale katatu. Anasema hivi, Yesu akamwambia, kweli nakwambia, mtu asipozaliwa tena. Hii Kiswahili cha Kenya, ngoja nisome hiki cha kwangu hapa. Ngoja nisome hiki cha kwangu hapa. Anasema Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Sasa Nikodemu akaendelea na maneno yake. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamwambia, akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Sasa siku moja nilikuwa nawaambia watu, kama mahubiri tunayohubiri leo huelewi, basi kwenye mahubiri ya Yesu ungetoka kapa kabisa. Kwa sababu katika wahubiri duniani aliyekuwa na mahubiri magumu, nafikiri Yesu ndio anaongoza. Sisi sasa hivi mahubiri yetu ni rahisi kwa sababu Roho Mtakatifu yupo anafafanua mambo. Amen. Hata nisipofafanua vizuri, Roho wa Mungu huko ndani anakufikishia ujumbe mpana zaidi. Anasaidia. Amen. Lakini kipindi kile kabla ya ujio wa Roho na ujazo na Roho kufanya kazi pamoja na watu kama sasa, ilikuwa kazi. We fikiria wale wasomaji wa Biblia, mnakumbuka kuna kipindi Yesu amehubiri, mkutano mzima wakamwacha. Hawakumuelewa. Na aliwachanganya kwa sababu jana yake, sijui jana yake au siku ngapi, alikuwa amehubiri, amewalisha mikate na nini na samaki. Wakasema huyu ndio mhubiri huyu. Hata tusipoelewa mahubiri yake, samaki je, mikate. Kwa hiyo walipokuja safari ya pili, wakaja wamejaa. Alafu wanasubiri afanye tena mikate na samaki. Wakamwambia, mheshimiwa, tumekutafuta sana. Akasema najua kilichowaleta. Akasema kitu gani? Jana mlikula mikate na samaki mkashiba, ndio maana mmekuja hapa. Wakamwambia yes mzee, kumbe umeshajua, fanya mambo. Akawaambia leo sina mkate wala nini. Leo nina chakula kishukacho kutoka wapi? Kutoka juu, kimpacho mtu uzima. Akasema, wakamwambia sasa kama cha jana kimetuchanganya cha duniani, kama hicho cha mbinguni si ndio kitakuwa kitamu zaidi? Wakasema sasa hicho hatutaki tukuombe kila siku, utupe siku zote. Yesu akasema mnakitaka? Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyu atakuwa na uzima wa nini? Wakamwambia nafikiri wale ambao hawakuwepo jana yake waliwauliza wenzao, huyu ndio yule mhubiri mlisema aliwalisha mikate, leo anatufundisha ushirikina, anatufundisha kula nyama za watu na damu. Akamwambia huyu yuko hivyo hivyo, mtamuelewa mwishoni. Yesu akamwambia hakuna cha mwishoni, ni nyama na mwili. Wakasema ushirikina huu sisi hatuwezi. Wakamwacha wakaenda. Hata wale ushers, wale ambao walikuwa na hudumu 70, nao wakaenda. Wakabaki hawa 12, na wenyewe mguu mmoja nje mwingine ndani, wanataka kuondoka. Yesu akawaambia na nyie mkitaka muende tu. Petro nafikiri ndiye aliyeokoa jahazi. Akamwambia Baba, twende kwa nani? Hata kama na maneno magumu mengine tutaelewa mbele ya safari. Kwa sababu alikuwa na mahubiri magumu. Siku moja amehubiri, ametoa mifano. Anasema mpanzi alipanda mpanzi, mitume wakatoka Hapa kabisa. Sasa kama mitume waliokaa na Yesu hawakumuelewa, makutano wamefika mahali wamekaa wanafanya evaluation. Mkutano mmeuonaje? Anaambia mzee, si wenyewe hatujaelewa. Ulisema mpanzi sijui vitu gani? Ulimaanisha nini? Akaanza kuwafafanulia upya. Maneno ya Yesu yalikuwa ni magumu mno, mpaka wengine walikuwa wanashindwa kuelewa. Sasa hapa amemchanganya Nikodemu wa watu, kwa sababu Nikodemu alienda kuwakilisha kundi la watu ambalo linamwamini Yesu ila halitaki kumtambua hadharani. Kwa sababu Biblia inasema Nikodemu alipofika pale akaanza kwa wingi akasema, mwalimu, twajua. Yaani anaposema twajua na nani? Maana yake na wenzake. Lakini hawezi kumkiri. Si unajua kuna watu wanakuamini sana ila hawawezi kusema mbele yako na mbele ya watu. Lakini ukiwa haupo wanakusema mazuri, ukiwepo hawakutambui. Lakini nataka nikwambie kuna watu wanakuamini sana lakini hawajawahi kukwambia. Siku moja nilikwambia ukitaka kujua watu wanakuamini, fanya mabaya, vurunda, fanya vitu havieleweki. Kiswahili cha Tanzania, yani tibua tibua mambo, haribu haribu mambo, ndio utajua ulikuwa na watu wengi nyuma waliokuwa na kuamini. Utasikia na wewe, na huyu, unawariba. Kama mlikuwa mnaniamini, mbona mlikuwa mniambii? Huenda hata haya nisingefanya. Mimi nijua ni mtu wa kawaida. Yaani ukitaka kujua, fanya mambo ya ajabu. Ndio unashangaa watu wanavyokushituka. Hujawahi kuona kuna wakati unakosana na mtu, yeye ndio amekuanza. Alafu wewe una panic, unaanza kuongea kwa hasira. Unashangaa watu hawamshangai aliyekukorofisha, wanakushangaa wewe. Unajiuliza, jamani, kwa nini mnanishangaa mimi tena? Huyu huyu amenianza. Lakini wanasema hata kama amekuanza, hatukutegemea reaction kutoka kwako. Umeona? Umeona kuna wakati unakosana na mtu, hawamtulizi yule, wanakuambia wewe tulia, acha, achana naye, acha. Unajiuliza why baada ya kutuliza mkorofi? Kwa sababu wanasema kuna Kiswahili Tanzania wanasema kichaa harogwi mara mbili. Ndio maana kuna watu wengine unawaombea mabaya, unajichosha tu. Kwa sababu unamuombeaje mabaya mtu aliyelaaniwa tayari? Yaani mtu yuko kwenye laana, alafu unamwambia ulaaniwe, analaaniwa mara ngapi? Kuna watu yani wanasema huyu achana naye, we tulia. Maana wanaona wewe ndio mwenye busara, wewe ndio mzima, wewe ndio unaelewa, wewe ndio unapambanua mambo. Yaani unashindanaje na huyu ambaye wamemrate down, wamemzika kabisa kabla hajafa? Ndio maana be careful. Maneno unayoongea, tabia zako, watu wamekuweka level fulani ingawa hawajakuambia. Mimi leo ndio nakupa siri. Wewe si unajidharau, unafikiri mtu wa kawaida. Wamekunyenyua, wamekuweka level fulani ila hawajakuambia. Siku utakapofanya ya ajabu ndipo utakaposhangaa kwamba hey, waliniweka huku. Mimi nilijua ni Mkristo wa kawaida. Mimi nilijua protocol tu. Mimi nilijua tu fundi mitambo. Mimi nilijua tu ni mchungaji wa kawaida. No, una level fulani. Alafu ngoja nikwambie, watu wa mataifa, sisi hizi ngazi tunazojiwekea huku ndani ndio tunajuana. Huyu ni mchungaji, huyu ni protocol, huyu ni fundi mitambo, huyu ni mwimba sifa. Wapagani hawaelewi hiyo. Ukipanda hapa mchungaji. Hujawahi kuona mtu alikuwa protocol wamemfumania na mwanamke wanasema mchungaji wa kanisa fulani. Unajiuliza mchungaji yupi? Yule yule wa kanisa fulani. Kwa sababu gani? Walikuona kwenye msiba ulianzisha wimbo. Uliimba wimbo kwa wanajua kabisa huyu atakuwa mchungaji. Labda pastor alikupa fanya maombi, ukaomba, ukasema hey, kumbe naye mchungaji. Sasa siku utakapofanya madudu ukafanya ya ajabu, watakushangaa kwa sababu umewekwa level fulani. Mwangalie jirani yako, mwambie tumekuweka level ya juu, usituangushe.
Haleluya. Ni vile wewe huwezi kujua. Sasa Nikodemu anamwambia Yesu, tuajua, maana yake na wenzangu, kwamba wewe hakuna mtu anaweza kutenda miujiza kama hii isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Wakiwa kule una pepo, Beelzebuli, si vitu gani, wakiwa peke yao, huyu jamaa sio wa kawaida. So unaona kuna watu wanakudharau na nini, waongo, moyoni wanakukubali sana. Wanakukubali sana. Ila huko mkiwa hivi, we nini, we. We angalia hata kwenye ukoo wenu. Wanaweza kama nani, lakini ukifanya kitu tofauti wanakushituka. Sasa ameenda pale anawakilisha wenzake, tuajua, tuajua. Yesu sasa ndo anamwangushia maneno mazito. Anasema mtu asipozaliwa mara ya pili. Kumbuka huyo alikuwa mwalimu, msomi kabisa, lakini kaambiwa sentensi ngumu. Anasema mimi na ukubwa wangu sijawahi kuona watu wanazaliwa mara mbili. Mtu anaingiaje kwenye tumbo la mama yake? Kabla hajamaliza hiyo, kamuongezea ya pili, asipozaliwa kwa maji na kwa roho. Maji yanazaa mtu na roho ina kamchanganya kabisa. Sasa pointi yangu ni hii. Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi nini? Ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Hana sifa za kuingia huko. Siku moja nikasema, Yesu akisema namna hiyo, mimi sina shida, kwa sababu mbingu ni yake, mwenye kuseti standard ni yeye. Watu wanaotakiwa kuingia wawe wamezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Lakini mimi swali langu ambalo Yesu angekuwepo hapa physically ningemuuliza, unasema wasiozaliwa mara ya pili hawatauona ufalme? Kwa sababu hawana sifa. Sasa swali ambalo tunakuuliza Yesu, hawa ambao wewe kwako ni rejected, wamekataliwa, hawana sifa. Sasa sisi tunaobaki nao hapa duniani ambao tunaishi nao, tutaishije na mtu amekataliwa na mbingu? Yaani huyo rejected ndio mume wako, huyo rejected ndio mke wako, huyo rejected ndio mtoto wako, huyo rejected ndio katoto kako. Unafanyaje? Maana kama amekataliwa mbinguni, sisi tunaishije naye? Huoni kama ni msalaba? Unabeba msalaba uliokataliwa. Unajua wengi hamjanielewa. Ndio maana napendaga kutoa mfano huu. Yaani mtu ameenda kuomba kazi benki. Alafu benki wanamwambia hatuwezi kukuajiri, mnaelewa kuajiri? Kuwa hired kwa sababu wewe ni mwizi. Sasa na sisi tunawauliza benki, mnamkataa huyu kwamba ni mwizi, hataki kufanya kazi benki, sawa. Sasa huku mnakomsukumia huku kwa street akae na sisi ambao sisi pesa hatuna nyingi. Tunaamini pesa nyingi ziko benki. Sasa kama ni mwizi si hawa anachukua kidogo kidogo, maana huko ziko nyingi. Sasa mkimsukumia kwetu ambako hela ni za shida, si ndo atatutesa huyu? Mnanielewa? Kwa sababu kama mwizi amekataliwa benki, alafu naishi naye ndani, kule wamesema ni mwizi, alafu naishi naye ndani, pesa zako ziko salama? Si ataiba huyu? Sasa na sisi tunamwambia Yesu, kama mtu hajazaliwa mara ya pili, umemkataa asije mbinguni, maana yake ni rejected, maana yake hafai. Sasa huyu asiyefaa ndio tunaishi naye. Huoni kama huyu mtu atatutesa sana? Ndio maana yangu ni hii kwamba tunapoleta semina hizi tunatamani zikutengeneze, kwa lugha nyingine uzaliwe mara ya pili, uwe kiumbe kipya, uwe kiumbe ambacho hakina vitu vya ajabu, ili ukiishi na sisi usitusumbue. Niliwaambia watu, ukisoma Biblia inasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapookoka. Sasa mimi niliuliza, mbinguni wana furaha kwa kitu gani? Wanafurahi kwamba ameokoka, lakini alikuwa anawasumbua nini? Hivi waliokuwa nasumbuka na huyu kiumbe kabla hajaokoka ni nani?
Sasa kama ameokoka wa kushangilia wawe nani? Kwa sababu sisi ndio ametupunguzia mzigo wa kuishi naye. Kwa sababu mbinguni hakuwaibia, hakuwafanyia nini. Aliyokuwa anawapa pressure ni sisi. Sisi ndo alitupa gharama ya maisha. Nilisema jana, gharama nyingi ya ujenzi tunamshughulikia mwizi. Yaani ukitaka kujenga nyumba, mtu wa kwanza kumuwaza ni nani? Mwizi, kwamba atapita dirishani, unaweka machuma. Atapita mlango, unaweka magrii na manini. Atafanya hivi, unaweka na kamera. Atafanya hivi, unafuga na mbwa zikusaidie. Atafanya hivi, yani unamuwaza mwizi. Unanunua mikufuli hilo, unanunua minini, yote unamhangaikia mwizi. Siku moja nilikuwa nawatania wachungaji, nikasema tunahubiri watu wote waokoke, lakini nataka nikwambie kama duniani yani watu wote watakuwa wameokoka, kuna maduka yatafungwa. Kuna maduka yatafanyaje? Yatafungwa. Sasa huyu anayeuza machuma atamuuzia nani? Kwa sababu hakuna haja ya machuma humo, tunaacha hewa hiyo inaingia, milango inaacha wazi, hakuna haja ya rocks za ku nani, hamna shida. Wala wauza maduka watakosa kazi. Kwa sababu hakuna haja. Unaweka mtu akuuza nini? Unapanga vitu vyako, unaweka bei, mtu anakuja na hela, anaacha kwa box, anachukua kitu anaenda. Hakuna haja ya kukaa pale na mtu wa duka. Unaenda pale kwenye kituo cha mafuta, unabonyeza, naweka lita kadhaa, unaweka unaacha hela kwa kibox, wewe unaenda na gari. Sasa mtu anakaa hapo anamuuzia nani? Hizi daladala zisingekuwa na makanga, hizi matatu. Huyu wa kuokota hela za nini? We mwenyewe ukiingia unalipa, mahali pa kushuka unafungua mlango unashuka, dereva ni kuendesha tu. Maana najua sijabeba mwizi, sijabeba jambazi. Yaani mule ndani kwenye nyumba yenu hata vitu msingekuwa mnaficha. Sasa hivi kuna watu makufuri mpaka kwenye freezer. Mtu anajua kabisa watoto wataiba soda, wataiba juice. Na nilikuwa nawaambia mahali fulani nilikuwa nahubiri mwezi uliopita, nikasema kipimo cha kwamba we ni masikini ni namna unavyofunga freezer yako. Huwezi kwenda kwenye nyumba ya tajiri ukakuta freezer imefungwa. Inafungwaje? Kwa sababu matajiri wanahamasisha watoto wanywe, ware. Sisi masikini ndio tunafunga freezer. Yaani unafungia soda zisinyweke, unafungua mboga mtu asile, unafungia nyama, masikini ni tabu. Unapiga mtoto amekula wali kuku eti mwizi nyumbani kwao. Masikini mbaya sana. Amen. Kwa hiyo kama watu wote wangekuwa waaminifu, shida zingekuwa za nini? Wanajeshi tungekuwa nao kwa ajili ya kupamba sherehe. Kama kuna sherehe ndio wapige, lakini hawaendi kulinda kokote. Mabenki yako huru kabisa, unaweza ukamwachia yule benka pale, hela zangu hizi mtaniwekea, akaunti yangu ni hii, mimi nawahi mahali. Wanakuhesabia, wanakuwekea, unazikuta tu chuchu. Lakini siku hizi hata yule wa benki anahesabu na wewe unaangalia. Maana mwizi anaweza kawa yeye. Zamani walikuwa wanadondosha noti, anahesabu inaenda, anasema laki hizi ziko 280,000. Ilikuwa 200,000, hesabu. Kumbe noti mbili zishaanguka huko. Ndio mwisho wakaleta vile vimashine, wanakugeuzia na wewe, maana hamuaminiani yeye na hata mashine yenyewe huiamini sawa sawa. Unaangalia ta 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 ta, unasema okay, yeah. Hatuaminiani. Fikiria, nenda benki, hata zile kalamu za kuandikia zimefunga kamba. Yaani unakuja kuweka hela nyingi, lakini hata hiyo kalamu yao isibebwe na mtu, imefungwa kamba. Au huko Kenya wafungi, zimefungwa. Maana watu walikuwa wanaandika, Anachomeka, anaenda. Wakaona sasa kwa siku box limeisha nani? Tafuta kamba. Zimefungwa. Fikiria karamu inafungwa benki. Unaenda kwenye mahoteli haya hizi ndogo ndogo, wamekata zile silipa. Zimekatwa, zimekaa kama samaki. Wanasema ukiondoka nayo watu wote wajue ulibeba. Unaenda hoteli zingine wameweka tofauti tofauti, ya blue na ya kijani. Unaenda nyingine ya blue na ya kijani. Wanasema kama utabeba rangi tofauti nenda nazo. Walipoona watu wanaondoka mpaka na mashuka, wameyagonga mihuri kwamba hata ukijifunika ujue tu ila hoteli fulani. Mpaka hospitali mashuka yameandikwa afya. Sio kwamba wanapenda, wagonjwa walikuwa wanaondoka nayo. Sasa kama mtu anafika mahali anaiba mpaka hivyo, wengine hata wakienda hoteli wanabeba na vile zile nani? Anaondoka na kakopo, anaweka mfukoni kakopo. Wengine zile nani mnaita nini huku nyie? Safi, safi. Sisi kwetu tunaita tishu, nyie mnaita safi, sa. Mtu anabeba anaweka mfukoni. Ndio maana siku hizi hawaweki nyingi pale mezani. Wanaweka kidogo kwa sababu zinaweza zikaondoka wakati wote. Hawa ndio viumbe. Ha? Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe Mungu anipe neema. Kwa ndio maana tunapoleta mafundisho haya ni ili tupunguziane mizigo. Ndio maana wiki mbili zilizopita, wiki nani hizo zilizopita huko nilikuwa na kasomo kanasema nina safari ndefu na wewe usinisumbue. Ndio kilikuwa kichwa cha somo. Tulisoma ile kitabu kile cha Wagalatia 6 mstari ule wa 8, 9 mpaka 10 pale. Hasa ule 9 na 10 anasema tena tusichoke kutenda nini? Mema, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Si ndio? Sasa anaposema tena tusichoke katika kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Sasa swali langu lilikuwa, mtu anaweza kachoka bila kuchoshwa? Maana amesema tusichoke kutenda mema, ile Wagalatia 6:9 na 10. Tena tusichoke kutenda mema kwa sababu tutavuna kwa wakati wake tusipozimia. Ni kuna maneno mawili, kuna kuchoka na kuzimia. Sasa mtu anaweza akachoka bila kuchoshwa. Ndio mimi ni angekuwepo Paulo ningemwambia unatupa kazi ngumu ya tusichoke wakati tunaishi na wachoshaji. Unakosaje kuchoka wakati tunaishi na wachoshaji? Unakosaje kuzimia wakati tunaishi na wazimishaji? Kuna somo nafundisha wale wanaofuatia mitandaoni, kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Kiumbe kinaitwa binadamu ambacho nilisema juzi Mungu amekitengenezea jehanamu, lakini akiogopi. Ili Ruto akae nacho, ameleta tia gasi, mabomu, mabunduki, sijui prison, sijui police station, vyote hivyo vimkunje huyu mtu ili Ruto aweze kusanya kodi, awaongoze, awajengee barabara, awaletee nini, paka watishiwe, lakini ameweza. Alafu wewe unakaa na hicho kiumbe, huna bomu, huna tia gasi, huna polisi, huna magereza, huna nini, unakaa nacho hapo kwa nyumba kutoka Januari mpaka Disemba. Kwa nini usicelebrate? Kwa nini usiseme nafsi leo tusherekee kuishi na viumbe hawa? Uiambie kabisa, mwili wangu natafuta kuku mzima ule peke yako, natafuta nyama choma ule peke yako. Unafikiri vipi? Mwangalie kwanza jirani yako sura alivyokaa. Amekaa mkao wa kucause problem. Amekaa mkao wa kusumbua moyo. Alafu nakaa naye.
Hebu jipige kifua, sema I'm genius. Ndio, sio kitu rahisi. Kwa hiyo tunapohubiri na kufundisha, lengo letu wewe kiumbe uwe yule Mungu aliyesema na tuumbe kwa mfano wetu, uwe mfano wa Mungu, ndo usitusumbue. Amen. Siku moja niliongea maneno magumu, nafikiri nilikuwa Kongo. Niliongea maneno magumu, sasa tukaweka na mtandaoni. Watu wakaniambia, Pastor, punguza ukali wa maneno. Nikasema kuna wakati viumbe hivi vinanilazimisha kutumia maneno magumu. Nilisema kukaa na kiumbe hakijaokoka sawa sawa, hakimjui Mungu sawa sawa. Unasema twende kanisa, hakitaki. Tufanye maombi, hakitaki. Maisha yake ni mabaya, alafu unaishi naye. Nikasema unaishi na snake, nyoka ambaye atakung'ata wakati wowote, kwa sababu kuna bahati mbaya utamgusa mkia, kitakachofuata nini? Ndio maana kuna watu tunaishi nao wametuzesha kabla ya wakati. Mwangalie jirani yako, muulize, hii ni afya yako kweli au kuna watu wanakukondesha?